Watanzania wanahitaji chombo kama hiki ambacho kitawaleta viongozi wa Kiislamu, kitawaleta viongozi wa Kikristo, kitawaleta viongozi wa mila na desturi kuja kwa pamoja na kushirikiana na serikali katika kutenda mambo. Lakini jambo ambalo viongozi walikuwa wananiuliza leo sana ni juu ya tunaridhiana nini. Sisi katika jumuiya ya maridhiano tunaridhiana kitu gani? Ndugu zangu, tumekuwa na swali ambalo lina majibu na mwenyekiti wetu taifa mara nyingi amekuwa akifafanua juu ya swali hili kwamba tunachoridhiana, tunaridhiana juu ya mustakabali wa amani ya nchi yetu. Nimemsema sana mwenyekiti wetu katika kikao chetu cha leo, Alhaji Musa Salum. Kwa muda ambao nimekuwa pamoja na Alhaji Musa Salum, nimegundua kwamba yeye ni kama mimi. Alhaji Musa Salum ni Muislamu tena wa damu, lakini ambaye anaheshimu imani za watu wengine, na sio anaheshimu tu kwa mdomo, anaheshimu kutoka kwenye moyo wake wa ndani, tabia ambayo pia ni tabia yangu, kwamba ukweli mimi ni Mkristo wa damu. Yaani katika hatujadili kwamba hivi ni Mkristo au sio Mkristo, ni Mkristo wa damu, lakini ambaye ninaheshimu na kuthamini imani za wengine. Kwa hiyo hilo ndilo jibu kubwa kwamba tunaridhiana nini? Tunaridhiana juu ya ujenzi wa amani ya taifa letu. Mkristo amdhamini Muislamu, Muislamu amdhamini Mkristo, mila na desturi adhaminiwe na yeye adhamini wengine, na kuheshimu serikali katika utendaji wake na yale ambayo serikali inajitoa kwa sababu ya kuwatendea Watanzania. Hapo pia tunakusudia kuona kwamba lazima tuipongeze serikali. Tusingoje tu mahali serikali watakuwa hawaendi sawa tukaikosoa, lakini pale ambapo serikali inakwenda vizuri, viongozi wa dini ni lazima tujitokeze na kuipongeza. Kwa mfano, kila alichokifanya mheshimiwa rafiki yangu Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, alichokifanya juzi kule Kigoma, hiyo sio ya kunyamazia. Ni lazima kumpongeza kwa dhati kabisa jinsi ambavyo amepambana na ubadhirifu wa fedha za serikali, ubadhirifu wa fedha za umma. Waziri mkuu hapo ni lazima tuseme kwamba waziri mkuu anatosha. Tusingoje tu kama kuona vipi pale wanapofanya kwa kishindo. Viongozi wa dini ninawahamasisha tuipongeze serikali pale ambapo inafanya vizuri ajabu. Majuzi kitendo alichokifanya waziri mkuu katika mkoa wa Kigoma, sisi kama viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani tunasema kwa waziri mkuu big up, kwamba ulivyofanya Kigoma, fanya kwingine, fanya kwingine, na viongozi wa dini tuko nyuma yako pamoja.
Tutafute kuishi kwa amani na kila mmoja wetu bila kuangalia rangi, kabila. Unaweza ukachagua rafiki, lakini huwezi kuchagua jirani. Nataka nikwambie, huwezi kumchagua jirani yako. Unaweza kuta umeishi na mtu ambaye sio wa dini yako, si kabila lako, si yoyote wa kwako, lakini ukitafuta kuwa na amani na huyo, mtaishi kwa amani. Hata ungependa kumweleza habari ya Mungu wako, atakusikiliza. Na kwa sababu hiyo nashukuru sana kwa kikao chetu cha leo, na Mungu ambariki sana katibu wetu mkuu na wote waliohudhuria. Wito wangu kwa wananchi ni kuendelea kutunza amani, kutunza amani, na pia katika amani kuna kuchapa kazi kwa bidii kabisa. Kama mtu hana cha kufanya, wanasema Waingereza, na idle mind is a workshop of the devil. Manake mtu akiwa hana cha kufanya anakuwa karakana ya adui, mleta mafarakano. Kwa hiyo tuwe na kazi, tuwaze vizuri juu ya wenzetu, tuombee nchi yetu, tuombee viongozi, tuombee na tufanye kazi kwa bidii.
Lengo kuu lilikuwa ni kutupatia elimu ya kuweza kuielewa JMAT, na kama tunavyofahamu na kwa maelezo ni kwamba inashughulika zaidi na mambo ya maridhiano pamoja na amani. Hakika kama Watanzania, nchi yetu imekuwa katika amani kwa muda wa miaka mingi Tumeishi amani na tunaendelea kuishi amani, lakini maridhiano pia, kama nchi haina amani, hapawezi kuwepo na maridhiano, na maridhiano kama hayapo, maana yake amani haipo. Na haya yote mawili kama yanatokea, maana yake watu hawawezi kufanya shughuli zao za kiuchumi, hawawezi kufanya kazi, hawawezi kufanya biashara, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikafanyika, hata ibada. Dini zetu haziwezi kushiriki ibada kama jinsi ambavyo zinapaswa. Lakini kwa neema tunamshukuru Mungu kwamba nchi yetu imekuwa ni nchi yenye amani na nchi ambayo imekuwa na maridhiano wakati wote. Tunaweza kushiriki ibada zetu kwa furaha na kwa uhuru mkubwa. Kwa hiyo lengo kuu ilikuwa ni kuifahamu JMAT, kuelewa malengo yake na pia kuhamasishana katika kuendelea kuitunza amani ya nchi yetu. Tunahitaji kuendelea kuwa na amani hii na maridhiano haya ambayo hayajali dini, hayajali rangi wala hayajali kabila. Pamoja na kabila yako, kabila yangu, kila mmoja, lakini tunahitaji kutembea katika maridhiano pamoja na amani. Kwa hiyo lengo kuu lilikuwa ni hilo, na ninashukuru Mungu kwamba nimepata uelewa zaidi, kwa sababu mwanzo nilikuwa nikielewa kidogo tofauti na nilikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yanasumbua akili yangu katika kufikiria, lakini kwa elimu ambayo tumepatiwa na Bishop Dr. Maasa imesaidia kunifungua pia. Labda nipende tu kusema kwamba nisisitize amani kwa Watanzania wote. Nchi yetu haijui kabila, haijui dini. Mimi nimetoka Tabora, ni Mnyamwezi, lakini naishi na Wamasai na maisha yangu yamekuwa kwa Wamasai, na hakuna kuulizana kitu chochote wala nini. Tunaishi kwa amani, tunaishi kwa furaha, tunaishi kwa upendo. Tuendeleze amani tuliyo nayo. Kama kuna shida, tukae chini, tuingie kwenye maridhiano ili amani yetu iweze kuendelea kusonga mbele. Tuendelee kupendana, tuendelee kuheshimiana ili nchi yetu tuweze kuijenga na kuifikisha na kufanyika kwa faida kwa vizazi na vizazi na vizazi tunavyotegemea vitakuja.